Na sasa tuelekee kule kaunti ya Kilifi ambako gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro amezindua rasmi idara ya ukaguzi wa uchukuzi. Akizungumza wakati uzinduzi huo, Gavana Mung'aro alisema kuwa kaunti hiyo katika muda wa miezi 2 ijayo pia itakuwa na mahakama za kaunti zitakazowafungulia mashtaka wahalifu na hivyo basi kupunguza mzigo katika mahakama za kawaida. Gloria Musimbi na taarifa hiyo.
Katika juhudi za kuboresha ukusanyaji wa mapato katika kaunti ya Kilifi hadi shilingi bilioni 2.5 katika mwaka huu wa kifedha, gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro amezindua idara maalum ya ukaguzi wa uchukuzi. Kulingana na Mung'aro, kaunti hiyo iliweza kukusanya shilingi bilioni 1.1 kama mapato mwishoni mwa juma lililopita na kurekodi uboreshaji kutoka shilingi milioni 800 zilizokuwa zikikusanywa miaka yaliyopita.
We have already crossed by yesterday the 1.1 billion collection. For the last 10 years, they have not crossed 800 million. Yeah? Now we have reached 1.1 billion. Next year, I want to collect 2.5 billion, and you will help me to collect that money. So don't put it in your pocket, bring it to the county.
Kwa upande wake, mbunge wa Ganze Kenneth Kazungu alionya idara ya ukaguzi dhidi ya kuchukua majukumu yao mapya kama njia za kuwahangaisha wakazi, akisema iwapo hali hiyo itatokea basi taswira ya idara hiyo itakuwa katika hali tata.
Mfanye kazi kwa uadilifu, kwa sababu saizi mtakuwa mna pengu, mtakuwa mnaweza mkachukua watu mkawapeleka mpaka kotini. Msianze kufanya kama vile wale wengine wanafanya, wale wa national government, kwa sababu najua saizi mko na governor ambaye hataki mchezo, na kadri mnapofanya kazi pia mjue mnaangaliwa huko nyuma. Mkianza kufanya kile kichini chini ambacho hakistahili, mtakuwa mnaharibu sifa yenu, mnaharibu sifa ya county government na pia mnaharibu sifa ya governor.
Naye mbunge wa Kilifi Kusini Ken Chonga alitoa changamoto kwa uongozi wa kaunti hiyo kuajiri maafisa zaidi wa ukaguzi ili kuhudumu kaunti nzima, haswa manispaa mpya za Mariakani na Mtwapa.
With the upgrading of these other municipalities, this force is not enough. We'd like more men and women to be put into this service, because I'm very sure they will alleviate the headache that you are now going in terms of rendering services to the county.
Maoni yake yaliungwa mkono na mbunge wa Kilifi Kaskazini Owen Baya aliyesema kuwa atamuunga mkono gavana huyo haswa kwenye swala la kuboresha ukusanyaji wa mapato.
Mimi nimesikia kwa mara ya kwanza ati ile collection kwa miaka 5 ile ilikuwa inafika 700 million, 700 million, lakini kwa mara ya kwanza wewe hata hujamaliza mwaka ndani ya ofisi tumefika 1.1 billion. Kwa hiyo mimi nakutakia kila la heri katika hii kazi yako, tuhakikishe kwamba wananchi wetu wanafaidi uongozi. Na mimi kila wakati nitakaa na wewe nikuambie maneno ya hapa kwetu Dabas.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Gloria Musimbi.